Set you free. I kill you in the name of Jesus. I kill you in the name of Jesus. All the demons. Karabababashikiriabasaka. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Rababashara. Chaos. Robokoko shiribasikia. Fire. Rekeke shetekeke. Rabakashata. Chaos. Robobo shiribasika. Out. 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 Rabokoko shiribasikia. Kwa damu ya mwana mkondoo Kristo. Adui alikokalia. Isaya 47 ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala hutajua kutokupoa kwake, na msiba utakuangukia, hutaweza kuondoa, na ukiwa utakupata kwa ghafla usiojua. Unga mikono yako. Ukiwa utakupata kwa ghafla usio ujua, usio ujua. Mtu mbaya, hili neno lazima limhusu. Unapoomba tamka, kwa sababu ya hayo ulionitendea, hayo unayoyafanya kwangu, hayo unayojitapa, unajifurahisha moyo wako kwa sababu ya maumivu uliyosababisha ndani mwangu, kwa sababu ya hayo, kwa sababu ya huo ubaya, hayo matendo uliyoyafanya kwangu, ubaya utakupata, wala hutajua kupona kwake.
Amen. Ndio.
Yaani hutakaa upone, hutakaa upone kwa sababu ya hayo uliyonifanyia.
Amen.
Hutapona na msiba utakuangukia, maanake msiba utakuhusu kwa sababu ya ubaya wako uliotengeneza kwa ajili yangu. Msiba hautaukwepa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hautaukwepa, lazima ukupate. Hutaweza kuondoa, yaani huwezi kuukwepesha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima ukupate. Mawili, ama ufe wewe, ama hao unaowaamini waondoke mbele yako. Ni maombi unaomba ni wewe, lakini unaomba kwa kupitia andiko. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwamba mmenifanyia hayo mlioyafanya, mmechimba, mmetumbukiza mliotumbukiza, mmeloga mkaloga mlivyotaka kuloga, lakini huo ubaya mliokuwa mnautengeneza kwangu utawatafuna, hamtakuwa na kikao.
Yes.
Si ungesema amen?
Amen. Amen.
Ungerudia tena.
Amen.
Huo ubaya utawamaliza tu. Haleluya.
Amen.
Msiba utakuangukia, hautaondoka, hutaweza kuondoa, na ukiwa utakupata ghafla, ukiwa ni kukosa kila kitu. Unanielewa ninachosema?
Amen.
Ukiwa ni kutokuwa na chochote, hali ya ukiwa ni ardhi haitazaa, ni biashara haitazaa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ni uzao, itakuwa kama huna uzao. Ni kazi, itakuwa ni bora asiyekuwa na kazi. Naongea na mtu, yaani hautaona faida ya kile unachokifanya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Asema simama sasa na nguvu na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ninaisoma hapa ni Biblia. Anasema simama, simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda unaweza kupata faida.
Lisilokuwa na uhakika.
Ni neno lisilo na uhakika.
Amen.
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 Haya maneno unapoyasema, mbingu zinaelewa, malaika wanaelewa, ardhi inaelewa, inaandika neno moja tu: mtu huyu aliye mtesi wa mtu huyu hatakiwi kuwepo.
Amen.
Mtu huyu aliye mbaya wa mtu huyu hatakiwi kuwepo. Ardhi inaandika hivi, alafu inafungua kinywa, inamsubiria kwa hamu. Kokote anakokwenda, kokote anakopita, ardhi inamsubiria kwa hamu. Naongea na mtu, naongea na mtu.
Amen. Amen.
Hebu nisomee mstari wa 9 hiyo hiyo sura. Ardhi ina hamu na huyo mtesi wako, lakini lazima ufanye kwa imani,
Neno la Mungu linasema,
lazima ufanye kwa imani. Soma.
lakini mambo haya mawili
Lakini mambo haya mawili
yatakupata katika dakika moja,
yatakupata katika dakika moja tu.
siku moja, kufiwa na watoto na ujane,
Siku moja utafiwa na watoto na ujane utakupata.
Yatakupata kiasi kitimilifu,
Jina la Bwana libarikiwe sana. Utafiwa na watoto na ujane utakupata. Maana yake utafiwa na watoto mpaka na mumeo. Tikisa mwenzako mwambie kuwa makini. Utafiwa na vyote, alafu unakosa vyote. Mambo mangapi? Mawili yatakupata kwa ghafla, kwa dakika, kwa siku hii moja: kufiwa na watoto na ujane.
Yatakupata kiasi kitimilifu.
Yatakupata kiasi cha ukamilifu.
Uchawi wako ujapokuwa mwingi,
Uchawi wako ujapokuwa mwingi
uganga wako mwingi mno,
na uganga wako mwingi mno,
maana umeutumainia ubaya wako,
maana umeutumainia ubaya wako.
umesema hapana anionaye.
Unasema hakuna mtu anayeniona. Ule mstari wa 10.
Hekima yako na maarifa yako
Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, na wewe umesema moyoni mwako, mimi ndio mimi, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi.
yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu.
Si ndio waganga wanavyojitapa eh? Si ndio wachawi wanavyojitapa eh? Si ndio akupigae ndivyo anavyojigamba kwamba yeye ni juu kuliko wewe.
Amina. Ndio.
Nasema hivi, mambo mangapi atampata?
Mawili.
La kwanza ni kufiwa na watoto na yeye mwenyewe kuwa mjane.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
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 Neno la kuwa mjane ni neno la huzuni. Neno la kuwa mjane ni mtu ambaye kafiwa, hana tena cha kwake.
Amina.
Kuondokewa na watoto ni hali ya ukiwa. Naongea na mtu.
Yes.
Kuondokewa na watoto ni hali ya ukiwa. Leo hii mama mwenye watoto nyumbani ni faraja kwake. Hata yule ambaye umezalishwa tu, mume hakutaka kukaa na wewe, lakini unaona kinavyokufariji. Wakati kikikuita mama, sema mwanangu, si ndio?
Amen.
Unakatazama hivi, ila kuna wakati kakikuuzi unaliona kombe la yule baba. Ukishaliona kombe la yule baba unarudisha. Ndio maana pichwa kama babako, hasira inaondoka. Njoo mwanangu, njoo, nakupenda wewe, lakini kamepata dozi hiyo ni kutwa mara tatu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ni kutwa mara ngapi?
Mara tatu.
Lakini kakiwa peke yake mnacheza nako, kana ufariji moyo wako. Kuna wakati unasema afadhali kwa kweli hata nilitangulia, hata kama aliniachaga, lakini mwenzangu ni naye. Amen.
Amina.
Hata kuna wakati unakashika mkono mnatembea nako. Amen.
Amina.
Si ndio?
Amina.
Hata wakati unapokula chakula unakachukulia vinofu mnofu ili kula ukue mwanangu, nipate zaidi matunzo kutoka kwako, maana baba yako alishakimbia. Tuko pamoja eh?
Amina.
Ni sawa eh?
Amen.
Akikukera cha kwanza unachokiona ni ile suruali ya baba yako, ile aliyokuwa anaipendaga kuivaa. Siku kakivaa vibaya, ndio maana unavaa kama baba yako. Hasira imeisha kwa mama, anampenda mtoto, maana najua alikuwa akivaa, kuna namna anavaa suruali inaning'inia kulia, mguu unaenda kushoto. Halo, Mungu akutie nguvu.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tikisa mwenzako, mwambie ni maisha tu. Mwambie tena ni maisha tu.
Ni maisha tu.
Rudia tena.
Ni maisha tu.
Hakuna Majibu juu ya waganga, hakuna majibu juu ya wachawi. Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Kutoka sura ya 7 ule mstari wa 11, unaona Biblia inasema wazi, Farao akaita waganga na wachawi. Naongea na mtu unayesikiza, ili apate majibu ya kile kinachoendelea,
Amen. Ndio.
lakini hakuna majibu, hakuna majibu. Na mimi ndio maana nakushauri mwana wa Mungu, mambo ya achana nayo. Umenielewa?
Amina.
Mambo ya kupigwa pigwa na mkia wa ng'ombe vya nini? Mwangalie mwenzako, mwambie uzamani huo.
Uzamani.
Unapigwa pigwa na mkia wa punda, pu pu pu. Wewe sasa unasisimka. Kinachokusisimua nini? Dawa? Si dawa, ni uoga wa kupigwa na mkia. Alafu natoka hapo sasa, huyu mganga kiboko, yaani alivyonigusa tu na mkia, nikaona kama kitu kimepita churi. Uoga. Hamna cha kitu kimepita churi, hamna, ni uoga. Unanielewa? Yaani niliona kama kitu kimeanzia kikaenda churi mpaka kwenye mguu kidogo, ninyanyuke. Ni nini? Ni nini? Alafu natoka hapo, yani nasikia kabisa mwepesi. Kwani aliyekwambia mtu anayeogopa anakuwa mzito na siku zote nikikutisha, hata ulitoka ulikotoka, hata kama ulikuwa na homa, ukifanya ile kitendo cha ile damu inaruka kasi na picha huku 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 kwenye homa yote kwisha. Halafu hapo mpaka nasikia njaa, sio nipate maji nini, najisikia mwepesi. Kwa nini? Mwili ulikuwa weak. Tunaongea pamoja? Halo. Halo. Ndio maana unasikia mtu anasema nilivyoingia tu kwenye sifa, yaani nilivyoanza kuimba nikajiachia nikaumimina moyo wangu, hata sijui kichwa kilinyamazia wapi. Yaani Mungu anatenda kweli kweli. Ndio Mungu anatenda, anakaa katika sifa. Wakati unaimba yeye anapita huko anagusa mmoja baada ya mwingine. Utajua unaguswa saa ngapi. Lakini pia ile movement yako ya nenda rudi, nenda rudi inakusaidia kwa sababu damu inaenda kwa kasi, inapita kila mahali. Madaktari mlioko hapa mtanisaidia. Inapita kila kona. Mahali pamekaa vibaya pananyoka. Tikisa mwenzako mwambie leo utanyoka pia.
Leo utanyoka pia.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wa mbinguni akusaidie.
Amina.
Akusaidie sana. Angalia Yeremia 30:16. Yeremia 30:16 ni kitabu ambacho ukweli wa kinanibariki sana. Yeremia 30:16 wakinanibariki mno. Na katika hilo huwa ninamfurahia Mungu. 30:16.
Neno la Mungu linasema, basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo.
Basi watu wote wakulao wataliwa. Mpe Bwana makofi. Haleluya. Nazungumza na mtesi wako. Hebu sema mtesi wangu.
Mtesi wangu.
Anasema mstari wa 16, basi nakwambiaga siku zote ukiona andiko limeanza basi, manake Mungu kachoka. Anafanya yale anayotaka kuyafanya. Kakubembeleza, kabembeleza, mwanangu geuka, acha hayo. Wahubiri katuma wamekuhubiria, wenye kuonya wamekuja kwako wamekuonya, utaki, acha uchawi utaki, acha uganga utaki, acha ushirikina utaki. Kuna watu wengine mko hapa hata sura zenu hazifanani hata kuingia kwenye vile vijumba vya waganga. Yaani, hebu mwangalie jirani yako. Mwangalie karibu naye. Mwangalie sura yake tu kabisa. Utaona kabisa kwamba hii sura sio ya kwenda kwa mganga. Usimtazame kwa sababu ya umri wako umeenda. Jaribu kuirudisha hiyo sura nyuma kidogo. Uone alivyokuwa hapo nyuma kidogo, alikuwa wa sura namna gani. Alafu mjaribu kuifanya hiyo sura ndio inaenda kwa nyuma ya mganga. Inalipa kweli?
Hailipi.
Sasa hivi unaweza ukaitazama ukaona kama ni ya kweli kwa sababu ya umri.
Irudishe nyuma kidogo uone kama kweli hiyo sample hiyo unaoiona kama ilikuwa inaweza kuingia kwenye chumba cha mganga wa kienyeji. Inawezekana? Ha? Sasa mara zote watu wanaenda huko kwa sababu ya matatizo, si ni kweli? Hata wewe ulienda kwa sababu ya nini? Na hata hivi tu kuna mtu umeongea naye unataka uende, nasema nenda, ile utafia mlangoni. Tikisa macho, mwambie ndugu, mlangoni utaishia hapo, uendelee ile. Na mimi naomba Mungu anisaidie, ukisha kufa nipate taarifa umekufa kwa mganga. Ukisha kata roho hapo pa wanipigie simu. Nini, kuna mshirika wako kafanyaje? Kafia kwa mganga. Nipeni namba ya mganga, namwambia usimtoe huyo, hajafa. Huyo amelala. Nikifika hapo unazinduka. Kwa mara ya kwanza tunakutana face to face kwa mganga. Tena usikufe kabla ya kupewa vitu mkononi, ukufe ukiwa umevishikilia na mkono ukaze kiasi kwamba hawezi kukupokonya. Si unajua mtu akifa anakakamaa. Yaani hiyo unalazwa usingizi, Mungu mwenyewe anakulaza kwa sababu neno la nabii linafanya kazi. Tikisa mwenzako mwambie la nabii hili neno. Usije ukapuuza. Umenielewa? Na mimi naomba, na kwa sababu namba ya simu yangu umesave baba, kwa hiyo watanipigia. Halo baba, unamfahamu fulani? Namfahamu, ni mwanangu. Sasa tunaomba utusaidie nini? Alikuja hapa, mimi ni mganga. Alikuja hapa, uko wapi baba? Niko hapa Mkata. Nakuja baba. Nakuja sasa hivi tu, nivumilie. Nakuja kumchukua mwanangu. Mwache hivyo hivyo hivyo, usimguse. Mwanangu anakuwaga na mizimu. Usimguse, ukimgusa ndio unamaliza kabisa. Ngoja tu nije. Ni mizimu imekataa, hajafa. Nikifika hapo ukisikia tu jamani habari za hapa. Unazinduka, alafu macho na kuzindukia ni kwangu. Unazima tena. Unaamka. Nini kinatokea hapa?
Aibu.
Nitakuuliza tu, ndio mlango niliokuambia uje. Mimi najua kuanzia hapo utakuja hapa kanisani. Yaani kuanzia hapo utasema baba, wewe pita njia hii, nitapita huko. Lakini umepokea nini? Uponyaji. Kwa sababu Mungu kuifanya mbingu akaikunja hata leo inawezekana. Unanielewa? Kwa hiyo hili neno ambalo nimelisema, kuna mtu anasema unatutisha. Sikutishi, nakupa ukweli. Sasa wewe mwenye karoho kagumu kajaribishi. Ila tu cha kukusaidia ili unyanyuke baadaye. Save namba baba. Namba yangu 94 55 92, save hiyo. Tena kwa herufi kubwa kuliko namba zingine zote, andika baba. Ukiona hawataelewa, andika baba yangu. Unga mkono. Save hivyo hivyo, namba ni hiyo. Andika baba yangu. Si unaenda kutest ili ukizima waende kwenye simu. Waende kwenye simu kwa haraka. Amen. Amen. Waende kwenye simu tu haraka. Wakiandika tu hapo baba, imekuja babangu. Huyu ni baba wake mzazi. Pigieni huyu ndio baba yake huyu. Amen. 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 Inawezekana. Inawezekana. Wengi mmesave namba zangu hivi. Kama leo kuna mtu kapiga simu, baba samahani, nimeiba simu ya mwanao. Unanijua? Ah, sikujui. Nataka uniambie tu baba, nilimpa hela jana aweke. Leo namuuliza eti anasema hajui alikoweka. Baba, naomba uniambie kweli.
Ni kweli hajui alikoziweka hela zangu, kwa sababu amefikiria nani wa kunisaidia nizipate hizi hela. 300,000 sio ndogo, si ndio? Nitazipata wapi hizi hela? Akaingia kwenye simu, nafikiri alikuwa anatafuta labda akatumia au katuma M-Pesa au kafanyaje au nani kawasiliana naye kwa karibu, sijui. Akakumbana na namba ya baba. Mungu tuokoe. Asema nilikuwa nazungumza kile kisentensi cha kwanza, neno linalosema basi. Nikasema neno basi, ninafika wakati hata wewe ukikasirishwa na mtu unafanya yale maamuzi sasa basi, liwalo na liwe. Ngoja nikwambie, kuna mtu anaweza akakuchokoza akakuchokoza akakuchokoza, ukasema nimemkosea nini huyu? Nimekula cha kwake? Hapana, lakini ni nini hiki? Umenielewa? Yeremia 50 ule mstari wa 14 na wa 15. Tusome hicho kitabu hapo. Ile kitabu kile kile cha Yeremia 50, tuangalie ule mstari
Mstari wa 14.
wa 14 na 15.
Neno la Mungu linasema, jipangeni juu ya Babeli pande zote, ninyi nyote mpindao upinde,
Ndio. Jipangeni juu ya Babeli pande zote, nyinyi nyote mpindao upinde, mpigeni, msiuzuie hata mshale mmoja, kwa maana
mpigeni, msiuzuie hata mshale mmoja, kwa maana amemtenda Bwana dhambi.
amemtenda Bwana dhambi. Mpigeni. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mfanyeni nini?
Mpigeni.
Mpigeni, msikwepeshe hata mshale mmoja. Na mimi nasema kwa sababu anayekutendea mabaya amemkosea Mungu, mpigeni. Naongea na mtu anayekuinukia amefanya dhambi, na kama amefanya dhambi mbele za Mungu anafaa apigwe.
Amen.
Usikwepeshe silaha yoyote, mpigeni. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ehe.
Mpigeni, mpigeni kelele pande zote.
Mpigieni kelele pande zote, msomeeni.
Amejitoa, maboma yake yameanguka, kuta zake zimebomolewa, kwa maana ni kisasi cha Bwana.
Kwa maana ni kisasi cha Bwana, mlipizeni kisasi kama yeye alivyotenda, mtendeni yeye.
Mlipizeni kisasi kama yeye alivyotenda, mtendeni yeye.
Shike mwenzio mkono, mwambie umesikia neno, hujasikia? Ngoja nikusomee taratibu, nafikiri neno langu la mwisho kwa leo, pengine nitaendelea wakati mwingine. Anasema hivi, jipangeni juu ya Babeli pande zote, nyinyi nyote mpindao upinde. Manake wanaambiwa wale watu wajuzi wa kutengeneza mishale. Amen, wenye kutengeneza upinde.
Amen. Ndio.
Anasema nyinyi wote mpindao upinde, mpigeni, msiuzuie hata mshale mmoja, kwa maana amemtenda Bwana dhambi.
Ndio.
Haleluya!
Amina.
Kwa maana amemtenda Bwana nini? Dhambi. Anasema mstari wa 15, mpigieni kelele pande zote. Tafsiri yake msomeeni.
Ndio.
Amen.
Amina.
Mnyosheni vidole, msemeni, mpigieni kelele pande zote, amejitoa.
Amina.
Amen.
Amina.
Amefanya nini?
Amejitoa.
Amejitoa, maboma yake yameanguka, kuta zake zimebomolewa, kwa maana ni kisasi cha Bwana. Mlipizeni kisasi kama yeye alivyotenda, mtendeni yeye. Punga mikono yako, sema, e Bwana, nisaidie juu ya mtesi wangu, nisaidie juu ya yeye aliyeinuka upande wangu.
Nisaidie juu ya mtesi wangu, nisaidie juu ya yeye aliyeinuka upande wangu.
E Bwana, leo hii kisasi na kiwe juu yake na alivyomtendea sawa sawa na alivyonitendea.
Ee Bwana, leo hii kisasi kiwe sawa alivyotendea, sawa sawa alivyonitendea, leo hii kisasi.
Leo hii kisasi na amejivurugia, aliyokutendea amejitia mkosi, amekanyaga pabaya. Tikisa jirani yako, mwambie amekanyaga pasipofaa, mwambie amekanyaga pasipofaa.
Amekanyaga pasipofaa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Asema Mungu anasema waitani na wale wataalamu wengine muongezeke pamoja. Nguvu ya unaweza ukawa umekaa na agent na usijui.
Kabisa.
Ukiona hana ushirikiano na wewe, hama.
Ndio.
Tikisa mkono, mwambie upo tayari kumlipa kwa kadri Mwambie sadaka. Naongea na mtu.
Amen.
Mlipeni kwa kadri alivyo watendea. Amekutendea maje? Amekutendeaje? Amekutendeaje? Mlipeni kwa kadri alivyo watendea. Ninamuinamisha, ninamkanyaga, ninapita juu yake na kuziteka baraka zangu kuanzia sasa.
Ninamuinamisha, kanyaga, pita juu yake, kuziteka baraka zangu kuanzia sasa.
Ee Bwana, nisaidie, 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 nisaidie.
Ee Bwana, nisaidie, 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 nisaidie.
Yeyote aliyeniinamisha akanikanyaga, leo ni zamu yake, leo ni zamu yake, leo ni zamu yake, leo ni zamu yake.
Yeyote aliyeniinamisha akanikanyaga, leo ni zamu yake, leo ni zamu yake, leo ni zamu yake, leo ni zamu yake.
Ninamkanyaga kwa neno la Bwana, hata kaa inuke kwa jina la Yesu.
Namkanyaga neno la Bwana, hatakai kwa jina la Yesu.
Maana umesema katika nyayo zangu nitakausha visima vyao, nitakausha chemichemi zao.
Maana umesema nyayo zangu nitakausha visima vyao, nitakausha chemchemi zao.
Ee Bwana, kila kinachowapa jeuri juu ya maisha yao, kinachowapa kiburi dhidi yangu, leo nakikanyaga kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, kila kinachowapa jeuri juu ya maisha yao, kinachowapa kiburi dhidi yangu, leo nakikanyaga kwa jina la Yesu.
Ninakausha uganga wao, ninakausha uchawi wao kwa damu ya Yesu.
Ninakausha uganga wao, ninakausha uchawi wao kwa damu ya Yesu.
Haya, kanyaga, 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 kanyaga tunguli zao, kanyaga mizimu yao, kanyaga uganga wao, kausha.
Tuna kwa jina la Yesu, tuna kwa jina la Yesu, tunakanyaga, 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 kanyaga hirizi zao, tunakanyaga, tunakanyaga, tunakanyaga huko kwenye njia panda, mitego yao tunakanyaga kwa jina la Yesu, tunakanyaga, kanyaga, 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 usisite, kanyaga, usinyamaze, kanyaga, kanyaga hirizi zao, kanyaga, kanyaga mikoba yao, kanyaga, kanyaga uganga wao, kanyaga, kanyaga vyungu vya matambiko, kanyaga, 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 kanyaga mikeka yao, kanyaga, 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 kanyaga vyetezo vyao, kanyaga, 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 kanyaga vitabu vyao, kanyaga, kanyaga, haribu, haribu, kanyaga, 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 kanyaga,
Yes, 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 yes. Ile mikeka, ile mikeka, ile mikeka, miungo zao, miungo zao, mikeka yao, miungo zao, usafiri wao, usafiri wao, usafiri wao. Ruka juu, kanyaga kabisa, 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 ruka juu, kanyaga, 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 kanyaga huyo, kanyaga huyo, kanyaga huyo, kanyaga huyo, kanyaga huyo, kanyaga huyo, kanyaga. Msaidie, msaidie, msaidie. Baba sata na mama zika. Usiache, endelea kukanyaga.
Kanyaga, kanyaga, endelea kukanyaga, kanyaga, kanyaga, kanyaga uchawi wao, kanyaga hirizi zao, kanyaga shanga zao, kanyaga vibuyu vyao, kanyaga madhabahu zao, kanyaga vyetezo vyao, kanyaga vitabu vya uchawi, kanyaga, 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 kanyaga sadaka zao, kanyaga madhabahu zao, kanyaga, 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 kanyaga tegemeo lao, kanyaga, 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 ingia kwenye vyumba vyao.
Kausha jeuri yao, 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 kausha, kanyaga, kanyaga.
Kanyaga, kanyaga, endelea kukanyaga, endelea kukanyaga, kila mahali kanyaga, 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 kanyaga vibuyu vyao, hivyo vyungu vyao, kanyaga, kanyaga, vyungu vya sadaka, vyungu vya matambiko, kanyaga, kanyaga, vibuyu vya sadaka, vibuyu vya pombe, kanyaga, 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 kanyaga.
Yangu nimeatia moto, na sasa e Bwana, kwa damu ya Yesu ninatupa moto katikati yao, katikati yao, katikati yao, kati ya mafundo natia moto, mafundo yote, shika moto, uganga wote, shika moto, ushirikina wote, shika moto, ndumba zote, shika moto, mikeka yote, shika moto, vichumba vyote, shika moto. Wakataa, nimewakataa, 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 popote mlikokalia, popote mlikokalia, popote mlikokalia, nimewakataa kwa damu ya Yesu, nimewakataa kwa damu ya Yesu, nimewakataa kwa damu ya Yesu. Mtoke, mtoke ndani yangu, mtoke ndani yangu, mtoke ndani Ya Yesu. Out! Kwa damu ya mwana kondoo. Come out. Toka. Chomoka. Endelea kukataa. Sukuma, sukuma hayo makorokoro. Sukuma, tupa, sukuma. Kila kilichosimama upande wako, tokomea, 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 toka! Potea! Karababa sata ramazika. Karababa sata. Out! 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 Kwa damu ya Yesu. Karababa sata ramazika. Sukuma, sukuma, endelea kusukuma, endelea kusukuma. Out! Chochote kilichowekwa kwako, kama Bwana aishivyo, unatokomea, unatoka. Endelea kuomba, endelea kuomba, usishangae ya mtu. Karababa sata ramamaziki. Chochote kilichosukumwa ndani yako, kilichounganishwa na tumbo lako, kuanzia sasa giza ondoka. Toka, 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 toka. Pindua, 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 pindua. Out! Kwa damu ya Yesu Kristo. Pindua, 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 endelea kupindua. Out! Kwa damu ya Yesu Kristo. Pindua, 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 pindua. Sata rama sata. Come out! In the name of Jesus. Out! Kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I set you free. I kill you in the name of Jesus. I kill you in the name of Jesus. All the demons. Karababa shikilia basaka. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Rababashara. Chaos. Robokoko shiribasikia. Fire. Rekeke shetekeke. Rabakashata. Chaos. Robobo shiribasika. Out! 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 Rabokoko shiribasikia. Kwa damu ya mwana mkondoo Kristo. Adui alikokalia, adui alikokalia, adui alikokalia, nguvu ya Mungu hiyo kwako. Toka, toka, mnamsumbua, mnamfuatilia, mnaondoka, mnatoka. Out! Toka! Kama Bwana aishivyo. Sema kila uganga, kila uchawi, kila uganga, kila uchawi uliosukumwa ndani yangu kwa hila, kuanzia sasa huo uchawi ukatoroke, huo uchawi ukatoroke kwa damu ya Yesu. Huo uchawi ukatoroke, huo uchawi ukaondoke, huo uchawi ukatoroke, huo uchawi ukaondoke, huo uchawi ukatoroke, huo uchawi ukaondoke kwa damu ya Yesu. Unatoka uchawi, uchawi wa Kigogo, uchawi wa Kimakonde, uchawi damu ya Yesu, uchawi tokomea, tokomea, uganga tokomea, mizimu tokomea, kafara tokomea, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye afya yangu, toka kwenye afya yangu. Nimekukataa, nimekukataa kwa jina la Yesu, nimekukataa kwa damu ya Yesu, nimekukataa kwa damu ya Yesu. Toka, toka ndani mwangu, toka ndani mwangu, toka ndani mwangu, toka kwenye mahusiano, toka kwenye mahusiano, toka kwenye uzao, toka kwenye uzao, toka kwenye uzao.
Yesu. Kuanzia leo, kila mauzauza unaonionyesha leo nimekataa kwa jina la Yesu. Leo nimekataa kwa damu ya Yesu. Kila uganga unaotamkwa dhidi yangu leo nimekataa, nimekataa kwa jina la Yesu. Nawapiga wote mlionipiga, nawapiga wote mlionipiga, nawapiga kwa jina la Bwana, nawapiga kwa jina la Bwana. Bwana amesema niwalipize kisasi sawa sawa na mlivyonitendea. Leo kwa matendo, leo kwa matendo, nawapiga kwa matendo, nawapiga, nawapiga kwa matendo, nawapiga kwa matendo, nawapiga kwa damu ya Yesu. Mnaniachia, mnaachia maisha yangu, mnaachia uhai wangu kwa jina la Yesu, mnaachia uhai wangu kwa damu ya Yesu, uhai wangu mnaachia uhai wangu kwa jina la Yesu, mnaachia. Toka, toka, mniachie kwa jina la Yesu, mniachie kwa damu ya Yesu, mniachie kwa damu ya Yesu, mniachie kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Kila mahali mlikojipanga, kila mahali mlikokalia, kila mahali mlikokalia, nimewakataa kwa jina la Yesu, nimewakataa kwa damu ya Yesu, nimewakataa kwa damu ya Yesu. Chochote kile mnachokifanya, chochote kile mnachokifanya kwa ajili yangu, nimekataa kwa damu ya Yesu. Mapigo mlionipiga ninayarudisha, mapigo mlionipiga ninarudisha, ninawalipa sawa sawa na mlichonilipa, nawalipa sawa sawa na mlichonitendea kwa damu ya Yesu, ninawalipa sawa sawa na mlichonitendea kwa damu ya Yesu. Mlichokifanya dhidi yangu ninawarudishia kwa damu ya Yesu, ninawarudishia kwa damu ya Yesu, ninawarudishia kwa damu ya Yesu, ninawarudishia kwa damu ya Yesu. Mlichonitendea, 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 ninawarudishia. Mlichonitendea, ninawarudishia kwa damu ya Yesu, ninawarudishia kwa damu ya Yesu, ninawarudishia kwa damu ya Yesu. Pokeeni, pokea mapigo, pokea mapigo sawa sawa na mlivyonipiga, pokea mapigo sawa sawa na mlivyonitendea kwa jina la Yesu. Hamtakwepa, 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 hamtakwepa. Mapigo sawa sawa na mlivyonipiga kwa jina la Yesu, sawa sawa na mlivyonipiga kwa damu ya Yesu. Mapigo, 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 mapigo kwa damu ya Yesu. Kila pigo, kila pigo, kila pigo, kila pigo mlilonipiga ninarudisha kwenu kwa damu ya Yesu. Hilo ni pigo, hakuna atakayepona, hakuna atakayepona katika jina la Yesu. Hakuna atakayepona kwa damu ya Yesu. Hakuna atakayepona kwa damu ya Yesu. Pigo ni lile lile, pigo ni lile lile, sawa sawa na mlivyonipiga, ninawarudishia mapigo yenu kwa jina la Yesu. Ninawarudishia mapigo yenu kwa damu ya Yesu. Ninawarudishia mapigo yenu kwa damu ya Yesu. Ninawarudishia mapigo yenu kwa damu ya Yesu. Kila pigo mlilonipiga, kila pigo mlilonipiga, kila pigo mlilonipiga, ninawarudishia kwa damu ya Yesu. Ninawarudishia mapigo yenu, mapigo yenu, mapigo yenu yanawageuka, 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 yanawageuka. Hakuna mahali mtakaa, mkakaa, mtakaa ili mtulie. Ni mapigo, ni mapigo. Mmegusa mahusiano yangu, mmegusa uzao wangu, mmegusa kazi yangu, mmegusa usalama wa maisha yangu. Leo zamu yenu, leo zamu yenu, leo zamu yenu, leo zamu yenu. Pigwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Ni mapigo juu ya mapigo.
Ni mapigo juu ya mapigo, ni mapigo juu ya mapigo kwa damu ya Yesu. Mnapigwa wote, mnapigwa wote kwa jina la Yesu, kwa idadi zenu, kwa idadi zenu, kwa idadi zenu, kwa idadi zenu. Pigo la kwanza, pigo la pili, pigo la tatu, pigo la nne, pigo la tano, pigo la sita, pigo la saba, pigo la nane.
Wote kwa wingi wenu, wote kwa idadi yenu, wote natangaza out kwa jina la Yesu. Toka mwachie, toka mwachie.
Ni pigo, hilo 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 ni